Mnyama Simba Lunyasi ana jambo lake. Tujuze kwa ufupi, wana Simba wanatamani kusikia hivi sasa waliokuwa majumbani.
Mimi nawaomba tu waendelee kununua tiketi. Simba ya kwetu, wala Simba ibadiliki kuwa swala. Simba anabaki kuwa Simba. Tunakwenda kumnyonyoa ASEC Mimosas. Hawataamini macho yao. Kule ndio tunakwenda kwa wakubwa wenzetu, kule ndio tunaenda kucheza na wakubwa wenzetu. Kwa hiyo ASEC Mimosas wameingia kwenye mfumo, tukutane Lupaso.
Wanajiuliza kuna Simba ngapi? Mimi nafahamu kuna Simba mbili. Kuna Simba ambayo kwenye bega inakuwa ina nembo ya CAF na kuna Simba ya NBC Premier League. Mchezo uliomalizika kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, mnyama Simba Lunyasi aliibuka na ushindi wa bao 3-1. Msimu huu wanaingia na taswira ya namna gani kumnyoa huyu ASEC Mimosas?
Tutaanzia tulipoishia msimu uliopita. Tutaanzia tulipoishia kwa ASEC Mimosas. Yeah.
Wale wana Simba ambao wanaibeza Simba na ile kauli yako uliokuwa nayo tangu asubuhi unapita nayo.
Wale sio wana Simba, nataka niwaambie Simba itabaki kuwa Simba. Na kama unaichukia Simba, kama unaona ni dawa, basi maliza dozi upone.
Yaani
Kama unaichukia Simba unaona ni dawa, basi maliza dozi upone.
hii dozi vipi?
Umalizie dozi ili ukimaliza dozi yako uendelee kuishabikia Simba yako.
Tumezidi kupita katika viunga hivi vya Vingunguti.
Ndio.
Hamasa imekuwa kubwa, wana Simba wameibuka wengi kweli kweli na wako tayari kwa ajili ya kuisapoti. Vipi labda unawaambiaje uongozi wa matawi ambao wako nje ya mkoa wa jiji la Mzizima?
Waendelee kuwahimiza wanachama wao, waendelee kuandika kwenye matawi yao kwamba tukutane Lupaso. Kauli mbiu ya hii nakwambia, Zima TV tukutane Lupaso Jumamosi mapema tu saa 10, mtoko huo.
Kauli mbiu
Zima TV tukutane Lupaso.
Zima TV.
Tukutane Lupaso.
Kwa nini Mwakitalimba wanakuita Chef Malone?
Ukuta wa Yeriko.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe kama Shemaloni, mimi najiweza mwenyewe, nacheza namba zote. Naweza nikacheza namba ya Shabalala, nikacheza namba ya Kapombe, nikacheza namba ya Enock Inonga Baka, nikacheza namba ya Putin. Kwa hiyo unapoambiwa ukuta wa Yeriko, mimi ndio Shemaloni Fondo.
Tawi lako liko Kamiligado kuiona Jumamosi?
Wekundu wa Temino mwanzo mwisho, kuna kosta tatu zinatoka pale. Hamtoamini, njooni Magufuli, sisi ndio tawi bora Tanzania.
Yaani posta ngapi?
Sisi ndio tawi bora. Kosta tatu, na katika matawi bora ndani ya miaka 5 hii, Wekundu wa Temino tawi peke yake lilipokea tuzo kutoka kwa Mo Award peke yake, Wekundu wa Temino.
Siri ni nini hasa mnachokifanya kwa upande wenu ili wengine waweze kujifunza?
Nadhani mnamuona King Faida amekuzwa na Wekundu wa Temino, ndio pale mnapomuona King Faida. Yeah.
Pengine labda King Faida ndo anaweza kuwa chachu ya wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Temino ipo toka 2007 tawi lilipoanzishwa mpaka leo hii 2023 hatujawahi kukosa safari. Ilipo Simba na sisi tupo.
Rai kwa wana Simba wengine mnawaambia kitu gani kuelekea katika mchezo huu dhidi ya ASEC?
Waendelee kuvaa jezi ya mnyama, waendelee kununua tiketi, waje kwa wingi. Kazi yetu ni kuujaza uwanja, kazi yetu ni kwenda kushangilia. Tunazitaka pointi tatu na ASEC tunawataka kweli.
Vipi vipi risasi zitalipwa msimu huu?
Nimekwambiaje? ASEC tunawataka sana. Wameingia kwenye mfumo, wanajitafuta.
Wameingia
Wameingia kwenye mfumo, wanajitafuta.
mnyama. Sio mfumo tu, mfumo.
Mnyama yuko mawindoni.
Tuambie basi wana Simba labda kuelekea katika huo mchezo.
Wakuje nyumbani Kongo, wanasema wakuye pale palupaso, baje waone. Baje waone bakina Shemaloni Fondo, baje waone bakina Enoki, bakina Jimmy Bareke. Sasa waje wamuone Louis Jose Jose Miquissone kwenye ubora wake.
Bwana, umemwona Kibu jana?
Yule ndio Kibu Nenga, Kibu D, Kibu Dennis. Hatari.
Jana kapiga on target jukwaa zima.
Tunakwambiaje? Yule ndio mwamba, lile ndio bulldozer, yule ndio Kibu D, yule ndio Kibu mkandaji.
Yule ndio Kibu.
Mkandaji. Hatari.
Hatari Mwakitalimba.
Na ukiangalia Simba, Simba, Simba hatari mwanangu. Wewe angalia mavijiji haya. Watu hawajali, si yetu walishawahi kufungwa. Alifungwa Mandela na alitoka.